Mimi na mtazamo tofauti kidogo kuhusiana na DOUMBIA.
So ongeza sauti yako Salama.
Niongeze?
Ongeza sauti.
Jamani, hapo hapo vipi?
Alafu zima huo.
Ah, okay, sawa. Mimi na mtazamo tofauti kidogo kuhusiana na hili swala la DOUMBIA. Unajua kinachomtesa DOUMBIA hata Simba pia kinamtesa hivyo hivyo. Kwa nini nasema wote wale wanateseka kila mmoja kwa nafasi yake? DOUMBIA body morphology yake ni kimo na anavyoonekana. Haonekani kwamba ni striker ambaye anaweza kunyumbulika akiwa anamiliki mpira, kwamba sio atauficha mpira, labda atazunguka zunguka nao, sijui, umeelewa eh?
Ndio.
Ni striker ambaye anaonekana mweke kwenye boksi, mpe mpira kulingana na kimo chake, kwa sababu inaonekana anafanyia sana mazoezi mpira ya hivyo. Hata alivyokwenda Rwanda alifunga goli namna hiyo, aliunodi mpira, yani aligonga kichwa kwa chini ukadunda ukaingia wavuni. Maana yake ni kwamba yeye kwa aina ya ili Simba wanufaike naye, lazima Simba kinachowatesa wakibadilishe, kwamba lazima warudi watoke kwenye na kugusa mpira mara nyingi chini mpaka kuja kupiga cross zimwendee yeye juu na afunge. Lakini ukisema mwambie DOUMBIA sasa timu inacheza hii tuna possess na kuprocess mpira taratibu kwa pasi fupi, kimbia kwenye njia tukupe mpira. Huko ni kumwonea na kuendelea kumfanya aonekane kwamba sio mchezaji wa maana. Kwa sababu kama angekuwa hajui kufunga, hayo magoli 21 kwenye ligi alifungaje? Hayo magoli 7 mengine huko alikotoka alifungaje? Sio, umeelewa? Maana yake ni kwamba huyu DOUMBIA, system ya Simba kiuchezaji ndio changamoto ya kwanza ambayo inamtesa yeye. Lakini Simba wanateseka kwa sababu hawajataka kubadilisha staili yao ili muingie, yani DOUMBIA aingie kwenye mfumo wao, ama wote wakutane katikati, kwamba mta mpira taratibu kwa kupiga pasi, lakini mkifika mwisho mkumbuke kuna mtu na kimo kirefu, mkumbuke kuna mtu kupiga mpira labda kwa miguu yake ni chaguo la pili. Lazima mfikirie kwanza yeye katika hilo eneo. Unaweza tukakubaliana hapa wote wanne kwa pamoja kwamba tangu DOUMBIA ameonekana kwenye kikosi cha Simba katika michezo mitatu, ni pasi ngapi ambazo nasema zilipigwa nyingi, alafu unamlaumu DOUMBIA kwamba hata ile kakosa?
Ndio.
Tuulizane hapa.
Ngumu, mimi sikumbuki. Ni ngumu sana.
Moja tu mechi dhidi ya Kagera ambayo alianza
Ile ndio iligonga nguzo.
ni nguzo, lakini ile pia haikuwa ya kumlaumu, unamsifia kwa juhudi alizozifanya, kwa maana alipopokea mpira na alipofanya maamuzi ambayo aliyafanya, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Lakini ukirudi kiuhalisia sasa, baada ya pale mechi iliyofuata kocha akamtia bench, mechi iliyofuata tena akamtia bench. Maana yake ni kwamba hata kocha hataki kubadilisha staili ya timu ili aingie DOUMBIA acheze. Lakini pia DOUMBIA hawezi ndani ya muda mfupi kusema kwamba mimi naanza kutrain mwenyewe nicheze kama wanavyocheza hawa. Yaani haiwezekani. Kwa sababu pengine mazingira aliyokulia na kwa muda mrefu kudumu katika hiyo nafasi na tabia zake ziko hivyo. Natamani kusema anataka kuwa na ukagere fulani hivi, lakini Kagere anamshinda kwenye mazingira ya kutumia miguu yake vizuri akiwa ndani ya box, kwa sababu alikuwa anaweza kutapu mpira na kufunga, lakini hivyo kija mpira ya juu alikuwa anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mwenyekiti, ukirudi kiuhalisia, kwangu mimi naona changamoto ya DOUMBIA kwenye kikosi cha Simba ni mfumo ambao au staili ya Simba ambao anacheza inamfanya DOUMBIA awe na nyakati ngumu, wakati pia DOUMBIA hawezi kubadilika na muda mfupi katika misingi ya Simba kiuchezaji.
Ndio. Na kiuhalisia anachosema Salama, hata hiyo ufungaji bora kule Mali, magoli mengi amefunga kwa kichwa.
Na kuna kitu pia amezungumza Salama, amezungumza nilichokuwa nimezungumza awali kwamba kuna washambuliaji ambao yeye kistiki ndani ya 18 ndio unapata kila alichokuwa nacho. Kuna mwingine unapata kila alicho nacho kama unampa uhuru ambao anaweza akadrop chini akatengeneza movement na timu ikacheza kwa kumzunguka yeye. Hasa DOUMBIA ni miongoni mwa wachezaji ambao ukitaka ufaidi kila alicho nacho, timu icheze ikiwa inamfikiria yeye kwamba ni mtu ambaye anategemea mipira mingi ipige cross vichwa huenda akafunge. Sasa tukirudi hapa kwenye hizi mechi za hivi karibuni ambazo ukizitazama kuanzia Kagame mpaka sasa hivi kwenye ligi mzunguko wa pili, ukitaka utazame cross ambazo zimepigwa ambazo zimempata yeye kwenye eneo la 18 ambazo unaweza kusema hii hata hii kwenye zile cross za juu pia nazo ni chache.
Kama jana Wakati DOUMBIA hajaingia zilipigwa cross nyingi. Zilikuwa zinapita.
Lakini unaona sasa hakukuwa na mtu sahihi.
Zilikuwa manake vipimo pia viko tofauti.
Wanasema mchezaji mzuri anapewa mpira, lakini DOUMBIA hajapata hiyo nafasi.
Hajapata hiyo nafasi kubwa.
Kwa hiyo tutamhukumu kwenye hizi mechi tatu kwa mazingira ambayo kidogo yamekuwa magumu.
Ya, kuna vitu vingi ambavyo unaweza kusema vinamtetea DOUMBIA, lakini ni uhitaji wa timu. Yaani Yanga, Simba, kidogo Azam. Lakini hako Azam sasa hivi mimi nimeshaanza kuwaona. Azam nao sasa hivi mashabiki wake wameshaanza kuchoka. Yaani kabisa unaona kabisa wameshaanza kutaka timu yao iwe ya mafanikio. Si timu ambayo watu eti wakifungwa wanakaa kimya. Timu ikicheza vibaya wanakaa kimya. Wameshatoka huko. Yaani nao wanatamani kuona timu yao ikifanya vibaya. Unakuta yani mashabiki kama mashabiki wa Yanga, kwamba mashabiki wa Simba kwamba tunatamani tukione hiki bana, kocha katuzingua ama mchezaji katuzingua. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kimeshajengwa hapa chini. Yaani mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wanatamani kupata mchezaji ambaye moja kwa moja anakuwa na impact kwenye timu. Sasa wakati ambao mnataka awe na impact kwenye timu, mazingira ndiyo ambayo yanaanza kumshape sasa huyo mchezaji, kwamba alikotoka timu ilikuwa inacheza kwenye falsafa hii. Je, yeye anaweza kucope kwenye hiyo falsafa? Kocha wa Simba Steve Barker inawezekana ikawa ngumu kucheza kutaka kumwangalia Ibrahim DOUMBIA kwa sababu tayari timu inahitaji matokeo. Yaani watu wanahitaji timu kuiona ikishinda, hasa katika wakati ambao wanatamani kuona timu ikishinda, nani ambaye anaweza akafanya hiyo kazi vizuri? Ndio maana unamkuta kwenye mechi anaanza na force number 9 ili aende aka clear yale makosa, tufunge. Kama tushafunga tushamaliza, DOUMBIA aje sasa.
Ndio. DOUMBIA.
Naye acheze dakika zake pale. Ni mchezaji mzuri lakini bado yani kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya asionekane akiwa bora kwenye nyakati hizi.
Mchezaji mzuri mpe mpira. Unasema ndio mmesema hivyo eh?
Mpe mpira utamwona, lakini
Sasa mali ipo mguuni.
Mchezaji anapewa mpira, apewe muda.
Ndio nasema hiyo mali yenyewe mguuni ipo.
na nafasi pia. Mpira upo.
Mwenyewe mmezungumzia swala la kichwa.
Mpira upo.
Lakini alipata nafasi kama 4 hivi za kichwa.
Arsenal moja alifunga moja.
Ikiwemo ile ya dabi ambayo ilikuwa kama kituko fulani hivi, watu wakawa wanacheza sana ile clip. Inaonekana kama kaokoa.
Simba Day ilikuwa.
Hiyo mechi ya Kagera alipata, si ndio?
Sawa. Ndio.
Hiyo Kagera ilikuwa ya kichwa, ilikuwa aligusa na mpira na mguu.
Ya mguu ile bwana.
Ikaenda ikala
Kuna kichwa pia ilitoka nje.
Ile hatari zaidi ya yes, wakati pale anapigwa kweli.
Ndio, ilikuwa kuna kichwa alitoa nje.
Kweli.
Mwenyekiti hapo sasa
Nafasi zimeshapatikana.
tunakuja
Nadhani confidence bado hana.
Kwenye ni mazingira gani?
kwenye kesi nyingine. Kwa upande wangu pia ukimwangalia DOUMBIA, mbali na kumpa muda ama kumpa mpira, unajaribu kuangalia pia ni striker wa aina gani.
Mrefu. Ni striker mrefu ambaye ana mikimbio.
Alafu samahani, leo naomba sasa kibao kigeukie. So ni striker wa aina gani?
So ni striker ambaye ukimwangalia kwanza anajua kukaa kwenye nafasi na anajua kufunga.
Wa kwanza,
Yaani swala linakuja finishing.
Pili. Umeona hilo neno la pili nilikuwa nalitaka hapo sasa. So unaweza kumpa nafasi mbili, moja ikawa au zote mbili zikawa magoli.
Akaweka goli. DOUMBIA anataka nafasi ngapi?
DOUMBIA kwenye hizo nafasi ambazo nilizungumza sasa hajaonekana pia kuwa striker wa nafasi mbili goli moja.
Anataka 5-1.
Huenda ikawa hivyo.
Sasa hiyo ni Simba hiyo au nini?
Subiri sasa, ndio maana nikasema
Yaani Simba msubirie striker mwenye nafasi 5 ambaye huyu mwenye 2
subiri.
Anapata
wamemtimua.
Ndio maana mwanzo nilikuwa nasema kwamba changamoto ya kwanza ni hiyo.
mtimu.
Lakini changamoto ya pili anatengeneza nafasi nyingi nyingi ili tumuone kwamba nafasi 4 goli moja.
Kwa hiyo pointi yako wewe ni kwamba DOUMBIA apewe nafasi. Acheze.
Ili tujue hichi ambacho nakizungumza, wakati tunamhukumu tumhukumu tukiwa tushaona.
Ili akihukumiwa acheze DOUMBIA, Simba watoke bila bila, tumuhukumu. Acheze tena, Simba wafungwe 1-0 wakati yeye akiwa anaendelea kukosa nafasi.
Huo mtego huo.
Watu bwana wataingia uwanjani. Mashabiki wataingia uwanjani.
Simba hataki bila bila striker.
Striker DOUMBIA
Wewe.
Ana elimu kwanza.
alafu kakosa kwa sababu si anajifunza.
Kaurenya kumtoa.
Kuna mtu anakuzuma kwamba ila mwenye hivi.
Ndio mnachokitaka kwa Simba.
No, sasa
Yaani
Yani
tunachokitaka, lakini
kwani mazoezini anafanyaje?
process ya kujifunza.
Mazoezini anafanyaje DOUMBIA?
Process ya
Yaani natamani kujua mazoezini anafanya nini, sababu kama mazoezini anafanya vizuri, maana hata kocha hiyo imani ya kuendelea kumpa nafasi itakuwepo. Lakini pia kama mazoezini anaruka vile vile Kimasai, sasa kuna shida itakuwa ipo mahali.
ni ngumu pia kama mazoezini alikuwa anafanya hivyo hivyo, kwa sababu kama mazoezini anafanya hivyo hivyo, ina maana kocha asingekuwa anampa muda wa kucheza kwenye mechi. Ina maana kwenye uwanja wa mazoezi kuna kitu ambacho anakideliver. Ndio maana kocha bado ana matumaini na yeye kwamba uwezekano wa kufanya vizuri upo. Shida inabaki kwenye namna ya kumchezesha, ya namna wale ambao wanamzunguka wanacheza kama ambavyo huwa wanacheza kwenye uwanja wa mazoezi. Ndio maana nasema kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumfanya huyu mchezaji ukawa watu wanamzungumza kama daraja la kawaida, lakini baada akawa ni mchezaji mzuri ambaye hapo mbele atakuja kufanya vizuri. Kwani yule goalkeeper Ayubu kwenye mechi ya kwanza ambayo alicheza ugenini, sikumbuki ilikuwa ni
Ilikuwa Zimbabwe, La Cred.
kitu kama hicho.
Ilikuwa na kina Joshua Mutale
Yeah, alifunga kitu kama hicho.
Yeah.
dhidi
Power Dynamo.
Yeah, alifunga goli la kawaida tu, anasema sasa huyu kipa wa nani?
ya Power Dynamo.
Lakini alivyokuja kuzoea mazingira na akacheza hapa, watu kuna inside ilikuwa anatembea, Ahmed Ally anamwambia mwambeni msamaha Ayubu. Ayubu tusamee, kwa nini? Kwa sababu ya performance. Inawezekana pia hata huyu DOUMBIA ambaye anapitia wakati ambao sasa hivi watu wanazungumza vibaya kuhusu yeye, utakuja muda ambao ataboresha uwezo wake, atafahamiana na wenzake namna ambavyo anaweza akamchezesha vizuri, anaanza kufunga tu, anaanza kusahau kile ambacho alikifanya wakati anaanza kuja huku mwanzoni. Kuna mazingira ambayo unapaswa pia kama shabiki wa Simba kukaa chini kwanza kutulia, kwa sababu uongozi wa Simba mpaka wameenda wamefanya scout ya kwenda kumtafuta mshambuliaji kutoka Mali, ina maana kuna kitu ambacho anaamini kutoka kwake, hata namba zake zilikuwa bora.
Kwa hiyo Yanga walivyoenda kufanya scouting kwa Ikpe, unafikiri walikuwa hawajaamini kitu kutoka kwake?
Sasa huyu alikuwa jirani tu hapa, watu walikuwa wanamfahamu kabisa hapa, watu walikuwa nani?
Kwa hiyo wewe jirani yako ndo unamdharau.
Yipe Amina Yipe namba zake. Mwenyekiti, ngoja kwanza.
Twende taratibu. Hiyo kwa kauli yako tu unaonyesha na mfano kwamba huyu si alikuwa jirani ya. Haya, subiri, Duke Abuya anatokea? Sasa mbona ujibu hoja?
Ngoja kwanza. Ni
Duke Abuya anatokea wapi?
anatokea jirani tu hapa.
Kenya.
Nipe muda.
Sasa anatokea Kenya.
Anatokea Kenya.
Yule alikuwa anaitwa AI midfielder yule.
DOUMBIA
Mohamed DOUMBIA. Mohamed DOUMBIA.
Haya, yule DOUMBIA wa Yanga yule. Sasa anatokea mbali.
anatokea mbali yeye.
Jasho lilimtoka pale.
Hasa nilichokuwa nakizungumzia mwenyekiti ni kwamba Yipe wakati anasajiliwa Yanga alikuwa tayari Kogalo amedumu msimu mmoja na nusu ama misimu miwili. Ina maana tayari namba zake tunazo Ramsey. Kama misimu miwili tunarudi kwenye makaratasi kuangalia ana kitu gani. Alikuwa na goli moja ambayo alifunga kwa kichwa, ndio postiwa hilo hilo, ameruka heda. Lakini huyu Ibrahim DOUMBIA tayari kwenye makaratasi tunajua.
Makaratasi hii sio neta.
Mwenyekiti kwa hivi mpira,
Sikiliza, makaratasi Lodi Mavugo alikuwa anafunga goli 60 ndani ya misimu miwili.
lakini kuna situation tofauti hii mwenyekiti. Ina maana hapo sasa kama amefunga manake kule amefunga alikotoka, amekuja hapa, lakini Mavugo alikuwa tofauti na
Kufunga. Aya, Augustine Okra top player kabisa Ghana pale.
lakini
Mpaka timu ya taifa aliitwa. Akiwa anachezea loko
Loko. Mchezaji pekee anacheza ndani.
pekee, anacheza ndani aliitwa Ghana. Augustine Okra.
hao ndo wa season moja season moja.
Sasa kipi kinachokupa imani kwa DOUMBIA?
Bado mimi naamini anaweza kufanya vizuri. Apatiwe muda.
Yaani ni umeamua tu kumkopesha imani.
Nimeamua kumkopesha imani. Anaweza kufanya vizuri DOUMBIA hapo hiyo muda.
Unampenda.
Cheka la boli. Cheka la boli. Anaweza kufanya vizuri. Apewe muda tu. Japo sasa hizi timu nazo kuna muda mwingine kumvumilia mtu kazi sana. Kuna muda mwingine kumvumilia mtu kazi sana.
Nimekwambia Simba wanakwenda ligi ya mabingwa. Mechi ya kwanza tarehe 5 mwezi wa 9 hapo Malawi.
Tarehe 5.
Watakuja kurudiana nao hapo nadhani kwenye tarehe 11 hivi. Si ndio?
Yeah.
Hapo hakuna excuse. Hakuna room ya mistake hapo.
Na hata kocha pia hawezi kurisk kwenda na DOUMBIA akamweka Elie Mpanzu nje. Ngumu sana.
Kwa hiki kiwango tulichokiona hivi.
Ngumu sana.
Mpanzu hatari.
Ngumu Mpanzu
Mpanzu anafanya mabeki wanashughulika mno. Yaani mabeki wako, yani wako kila saa na antena zimesimama hivi.
sana. Na hata ule utatu tu hao watu wanne wa Simba wakiwa uwanjani, hata timu pinzani pia zinakosa amani.
Ndio.
Yaani ndio hiyo siku wote wako form. Chama ndo ameamka vizuri, Anset ameamka yuko vizuri, Libasa ameamka yuko vizuri, Mpanzu ameamka yuko vizuri. Yaani hao kwamba tuseme hawa sasa wamekaa pale mbele, afu kwenye eneo la midfield pale katikati wote wapo.
Ndio.
Yupo Jabal, yupo Yusuf Kagoma. Unamwambia bwana we Kagoma kaba, tusaidie tu kukaba basi. Alafu Jabal wewe na Chama nyie kwenye eneo la juu hapo, hebu kichafueni hawa wa mbele waonekane. Unakuwa na uhakika wa nafasi ambazo zikitengenezwa, uhakika wa kwenda kuziscore ni mkubwa sana. Lakini ukiwa na DOUMBIA kidogo unakuwa na hofu kwamba Kwa sababu hawa muda mwingi sana hawa viungo wa pembeni watataka kukaa chini waende wakafunge wao, wapige chini maeneo ambayo unaweza kusema wakipiga chini hatujamuona DOUMBIA akifanya hivyo vitu, kwa anakuwa na hofu. Lakini hawa wanne kiukweli ni ngumu kwa kocha kuanza kuwatenganisha wasicheze pamoja kwenye mechi ambayo una uhitaji mkubwa. Kama ulizozungumza mwenyekiti, hizi mechi za CAF ni ngumu sana kona akienda nje ya kile ambacho tayari ameshaanza kukiona kikimlipa kwenye mechi nyingi ambazo amecheza mpaka sasa hivi. Kwa Simba binafsi ninaamini hata hizi mechi za CAF mtu ambaye atakuwa chaguo la kwanza ni Elie Mpanzu, japo haizuii kwa kocha kwa kile ambacho anakiona kwenye uwanja wa mazoezi kutoka kwa DOUMBIA.
Ndio.
Inawezekana kama anaendelea kumpa muda kidogo, anaendelea kuzoea mazingira ya ligi na